Nikimkumbuka Zumaridi basi nachoka, kwani nikikumbuka pia yale alikuwa akiyafanya, alafu leo hii Zumaridi huyu huyu anakataa kwamba yeye sio Mungu. Hakika mwanadamu yakikukuta matatizo basi utarudi tu kwa Mungu wako. Mfalme Zumaridi huyu huyu aliyemtoa Mama Steven Kanumba kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Mwanza kwenda kumwambia kwamba mwanao yupo huku leo, ngoja umshuhudie. Lakini ndio huyu huyu Zumaridi ambaye alimliza Wastara kinoma noma kwenye ile interview ambayo tulifanya naye. Wastara alifunguka kwamba alishawahi kuitwa na Zumaridi, na Wastara alisema kabisa huyu mama ni tapeli. Lakini mfalme Zumaridi huyu huyu serikali ilimnyoosha kweli kweli baada ya kugundulika kwamba huenda anafanya biashara ya kuuza watoto. Lakini sakata kubwa ni kujiita Mungu. Da, hapa isee waumini wengi sana walikelwa, lakini wachungaji nao walikuja juu kinoma noma. Lakini si hivyo tu, kuna wakeleketwa wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambao hata sio Wakristo na wakaona la, huyu mwanamke gani huyu tena Tanzania? Basi watu wa Mwanza Wasukuma huambii kitu, kutwa kucha amejazana kwake Zumaridi. Basi Zumaridi naye akazidi kupata kichwa, akajiona mimi kweli ndiye Mungu chini ya jua. Alikuwa anaabudiwa. Ukimwona tu Zumaridi basi watu wanapiga magoti, watu wanainama, watu wanafanya kila kitu kwa ajili ya Mungu wao. Basi akajikweza kweli kweli. Lakini leo hii Zumaridi anaulizwa swali kuhusu Mungu wake, anakataa. Anasema, jamani wa Tanzania, mlinielewa vibaya, mimi sio Mungu wa dunia. Mimi ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine, nimeolewa, nina pete na ninazaa kama kawaida. Mimi sio Mungu, ila Mungu ameweka nguvu ya mwili ndani yangu. Naponya magonjwa yote, ukija na matatizo yako yanasambaratishwa kama kimbunga Hidaya. Lo, maneno haya leo hii Zumaridi anayasema. Basi acha tu tuseme neema ya Mungu imemshukia au serikali imemfundisha ni kitu gani ambacho anastahiki kukifanya kwenye jamii. Zumaridi huyu huyu, la la la, siamini. Basi drop comment na wewe utuambie unakikumbuka kipi ambacho alichokifanya Mfalme Zumaridi mpaka leo hii ukaona kabisa, hey, Zumaridi mbona kawa wa ajabu na kutamka yeye sio Mungu. Ila mimi nakumbuka tu jinsi gani Mfalme Zumaridi alivyokuwa akiwafanyia wale Wasukuma kule Mwanza. Lo, nachoka. Hebu drop comment, tutakomentisha kinoma noma na wewe.